Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imeanza kukutana mjini Dodoma chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, huku katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi akitolea ufafanuzi mambo mbalimbali yanayokikabili chama hicho kwa sasa, likiwemo la kujivua gamba na mpasuko katika chama hicho. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Mkutano wa kamati kuu utafanyika kwa siku mbili, ambapo kabla ya kuanza kwa mkutano huo, katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Wilson Mkama alimwambia mwenyekiti kuwa idadi ya wajumbe wanatosha kuanza kwa kikao na kumpa taarifa ya udhuru ya watu 7 ambao hawakuweza kuhudhuria kikao hicho. Awali katibu wa itikadi na uenezi Bwana Nape Nnauye alikutana na waandishi wa habari na kubainisha mambo mbalimbali yanayokihusu chama hicho na kusema kuwa chama kinasimamia uadilifu kwa watu wote na sio watu fulani tu, na hata kujivua gamba ni dhana ya pamoja, na si vema kudai kuwa katika vikao hivi jambo kuu ni watu kujivua gamba.
Uadilifu tukatoa mifano, na hili kwenye mikutano yangu mingi sana nilikuwa nikilizungumza, watu walikuwa wakiniuliza hivi, nikasema kuoga unaanzia kichwani, lakini unaoga mwili mzima, na nyie mmeandika hii kitu, lakini bado mkienda mnaitupa, mnarudi kwenye kichwa tu, hamwendi mwili mzima. Na nikasema hata siku ile tulitoa mifano kwamba leo ukienda barabarani ukiwauliza Watanzania inaitwa nini ufisadi? Ufisadi mkubwa unaozungumzwa ni upi? Watakutajia haraka haraka, wala hata ukimwamsha usiku amelala atakwambia Rada, Kagoda, Doans, EPA, sijui nini. Na hii tulitoa kama mifano.
Kuhusu mpasuko unaosema kuwepo katika chama hicho hauna msingi, na kusema kuwa kama kutetea maslahi ya umma na kuboresha utendaji wa CCM ni mpasuko, basi ni mpasuko wenye tija.
Leo kuboresha maslahi ya watumishi kuna kipasuaje chama? Kwa sababu ndio sehemu ya mageuzi ndani ya chama. Leo kutengeneza namna chama kinavyowasiliana na umma, kutumia social media na mambo mengine, kuna kipasuaje chama? Au kusimamia uadilifu ndani ya chama kuna kipasuaje chama? Kwa sababu ukisimamia uadilifu, kama ni mpasuko, basi utakuwa ni mpasuko kati ya waovu na waadilifu.
Mapinduzi CCM vimeshaanza hapa mjini Dodoma chini ya mwenyekiti wa mwenyekiti wao Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nikiripoti kutoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa mjini Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Baadhi ya wanaume wanaoishi katika mkoa wa Arusha, kata ya Meru, kijiji cha Leguruki, wamejikuta wanatumia vidonge vya uzazi wa mpango kufuatia vitendo vya wanaume hao kupinga wake zao kutumia vidonge hivyo kwa minajili ya kupanga uzazi, na hivyo pindi wanapowakuta wake zao wanatumia dawa hizo hulazimika kudanganya kuwa ni vidonge vya kuongeza damu, na hivyo nao huhitaji kutumia bila ya kujua kuwa ni vya uzazi wa mpango. Tupate taarifa zaidi.
Hayo amesemwa na mganga wa wilaya ya Meru Dr. Francis Mwanisi wakati wa mkutano ulioandaliwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya DSW ambayo inajishughulisha na mambo ya uzazi, ambapo mkutano umeandaliwa kwa ajili ya wabunge na wadau mbalimbali.
Wanaficha zile dawa na waume zao wakiuliza wanasema kwamba ni za kwa ajili ya kuongeza damu na wenyewe ndio wanatumia. Lakini kwa bahati nzuri katika halmashauri yetu ya Meru kwa ujumla, katika mkoa kwa ujumla wa Arusha, nafikiri ndio tunaongoza, at least wanaume wengi wanakuja kuhudhuria kwenye shughuli za uzazi wa kina mama. Na wale wanaume wanapohudhuria wakienda kule nyumbani wanakuwa chachu hata ya kuwasaidia wakina mama kujiunga katika uzazi wa mpango na kuwakumbusha hata kutumia zile dawa.
Naye Bi Manka Kwai ambaye ni meneja wa utetezi wa DSW amesema mbali na changamoto hizo za uzazi, hata upatikanaji wa madawa umekuwa mgumu, ambapo dawa zikiagizwa huchelewa kuwafikia walengwa na mara nyingine hufika zikiwa zimemaliza muda wake.
Slide moja ambayo inaonyesha idara ya afya. Ukiangalia pesa inayokwenda kwenye HIV, ukiangalia pesa inayokwenda kwenye malaria, ukiangalia pesa inayokwenda kwenye chanjo, ukiangalia pesa inayoenda kwenye uhamasishaji vijijini, ukiangalia pesa inayokwenda kwenye ununuzi wa dawa za uzazi wa mpango, allocation yake ni ndogo.
Wakichangia katika mkutano huo, baadhi ya wabunge walioshiriki katika mkutano wamesema kuwa bado kuna haja ya kuongezwa kwa jitihada Ili kuweza kukabiliana na changamoto za mpango wa uzazi na afya kiujumla.
Jinsi ya kwenda kliniki kupata hayo na ushauri huo kila mara kila mara, wengine wanashindwa. Wengine ni walemavu wa viungo, hawana hata baisikeli za kuwasaidia. Wasioona, ugondeshe barabara nzima kilomita sijui 5, umeshikwa mkono unakwenda, lakini kwa kweli kwa adha sana.
Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeunda kamati ndogo ya viongozi watakaokwenda kuonana na Rais Kikwete wakazungumze naye na kumweleza msimamo wa chama chao na kumpa mawazo yao juu ya mchakato wa kuandaa katiba mpya. Mwanahabari wetu Ufoo Saro ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa Chadema mwandishi wa habari Papo amesema endapo rais ataona mawazo yao yana sababu ya kusikilizwa, watashiriki mchakato wa katiba, lakini yakipuuzwa watarudi kwa wananchi.
Kamati kuu imeunda kamati ndogo ya kamati kuu ya viongozi wa chama na wajumbe wa kamati kuu ambao utakwenda kutafuta mazungumzo na Rais Jakaya Mrisho Kikwete, sio kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akizungumzia swala la jeshi la polisi kupiga marufuku maandamano na mikutano ya hadhara ya chama hicho, Mheshimiwa Mbowe amesema jeshi hilo linakiuka haki zao za msingi na kikatiba, kwani hawana njia nyingine ya kuwafikia wananchi zaidi ya mikutano ya hadhara na kulitaka jeshi hilo kusitisha agizo hilo mara moja.
Jeshi la polisi limezuia mikutano ya Chadema na limezuia maandamano ya Chadema nchi nzima. Chadema ni chama halali cha kisiasa. Kukizuia kufanya kazi zake za kisiasa katika jamii ni kukinyima uhuru wake wa kutekeleza majukumu. Wakati jeshi la polisi na waziri wa mambo ya ndani wakitoa matamko makali makali ya kuzuia Chadema kwenda kwa wananchi ama kuwanyima kuwaelimisha wananchi.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Willibrod Slaa akizungumzia hoja zinazoenezwa kwa wananchi na baadhi ya watu kuwa chama chake ni cha vurugu, amesema propaganda hizo zinafanywa na watu wasiopenda mabadiliko na ambao swala la maisha magumu na mfumuko wa bei hawalijui kutokana na kipato chao kuwa cha juu.
Kigezo cha kupima kwamba kauli hii ni kali na si kali, kigezo hicho ni kipi? Kwa sababu kama ukali wa maisha upo, ukali wa maisha ndio kigezo cha kupima ukali wa tamko. Huwezi kusema sukari sio shilingi 3,000 wakati sukari ni shilingi 3,000. Huwezi kusema bei ya bati haishikiki, bei ya bati inashikika wakati haishikiki. Haya ndio matamko ya Chadema. Kwa hiyo wanaosema kwamba lugha zetu ni kali ni wale wasiojua magumu ya maisha, ukali wa maisha, nchi yetu inavyokwenda chini kila kukicha, uchumi unavyoporomoka kila kukicha na kadhalika.
Kamati ilizuiliwa na spika kwa maagizo ya serikali ya CCM kuhakikisha kwamba kamati ilizuiliwa kwenda mikoani kama ilivyokuwa imepanga kwenda kukusanya maoni ya wananchi katika kanda 10 za nchi yetu ikiwemo mikoa Unguja na Pemba na kanda 8 za Tanzania bara. Spika aliingilia kati na kukataa moja kwa moja.
Kiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufoo Saro wa ITV.